Of course this is my time, na leo kwenye Evening Light niko maeneo ya Mbezi Shule. Nimemfuata nani? Kwa nini? Hicho ndio unachotakiwa usubiri. Ninapoingia ndani utajua kwa nini niko Mbezi Shule, nimekuja kufanya nini kwenye Evening Light leo, niko na nani? Hivyo yani, let's go. Angalia tuko na nani leo? Yammy. Wewe kwako tayari tushaona matokeo ya mitandao ya kijamii. Sasa mtandao wa TikTok umefanya kitu kwako. Kwa yule ambaye anakuangalia na kila siku anashinda kwenye mitandao ya kijamii, unamwambia nini?
Yeah, mitandao ni mizuri na watu waichukulie serious, wafanye vitu vyao kwa sababu mitandao sasa hivi, yani unajua sasa hivi watu wengi wapo sana mitandaoni. Kwa huko ni rahisi kuonekana. Kwa kama mtu una kipaji, unaamini, una kazi, biashara yako, tumia mitandao. Yeah, mitandao sasa hivi watu wengi wanafanya kazi mitandaoni. Hivyo, kwa mitandao inasaidia sana.
Tunakujua kama Yammy, jina lako halisi ni nani? Kwa sababu tunajua ni binti wa Kiislam, dini imekaa hapa. Kwa ambaye hakufahamu jina lako halisi ni nani? Sasa hivi tumesikia una kaswida, inahusu nini pia?
Yeah, kaswida yangu inahusu Ramadhani kwa sababu ndo mwezi huu. Lakini pia jina langu mimi naitwa Yasrun. Yasirun.
Kwa sababu ni mwezi ukaamua utuletee kaswida.
Yeah, ndio.
Na mle ndani ya nataka utuambie maudhui, maana huu ndo mwezi, maudhui mle ndani.
Maudhui ni kukumbushana tu kuhusu mwezi wa Ramadhani, tufunge, tuswali, tutoe swadaka, hivyo. Tujistiri na mambo mengine.
Okay. Ukimtoa Nandy na Zuchu, kwa sababu ni watu ambao kila siku unakutana nao kwenye comment, kwenye nini, ni msanii gani mwingine wa kike ambaye ukimwangalia unaona anaua sana kwa upande wa Bongo?
Fina, Abby Chams, Maua Sama, Linah, yeah, na wengine wengi.
Sasa hivi unavaa nguo za gharama gani? Kwa sababu inawezekana kipindi hicho ulikuwa labda say, sisemei mimi sijui mfuko wako ulikuwaje, labda ulikuwa unaenda unanunua nguo labda za mtumba au bei kadhaa. Sasa hivi ukinunua nguo wanakuuzia shilingi ngapi?
Si gharama sana, afu mara nyingi sinunui mimi. Ya kwa ni dada yangu Nandy ananiuliza, tunaingia kuna nini humu, kuna app sijui ya kuuza nguo, ananiambia chagua unayoipenda. Kwa mimi ninachagua, then ikiletwa ananipa, bwana mzigo wako huu hapa umefika. Hivyo.
Haujawahi kufika mzigo, hujawahi kufika yani let's say una matatizo?
Hapana. Mi Nandy ananipigia tu simu, Yammy, nguo zako zishafika huku njoo uchukue. Hivyo kwa mimi nakuja tu nachukua, sijui kama kuna matatizo, sijui chochote.
Najua wapo wengi ambao wanatamani kuwa wawe marafiki zako kwa namna moja au nyingine.
Ni kweli wapo wengi sana, wengine wanani DM, Yammy nataka kuwa rafiki yako, Yammy nataka kuwa best friend wako, Yammy hivi na hivi na hivi. Lakini ndio hivyo, si unajua tena wengine walikuwa wapi kipindi cha nyuma, waje sasa hivi.
Kwa hiyo ni vigezo gani ambavyo unavitumia ili mtu awe mshikaji wako, msela wako?
Sina vigezo wala nini. Sasa mimi marafiki zangu nilotoka nao enzi hizo ndo nipo nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo eti mtu sijui from nowhere aje aanze kuniambia Yammy mimi nataka kuwa rafiki yako, kwa nini hukuniambia mwanzo? Kwa hiyo it's mean kwamba ameona, sijui nisemeje. Sijui, lakini ila wengi wanakuja labda kwa sababu ya umaarufu, si unajua? Kwa wanaona huyu kashakuwa maarufu akiwa rafiki yangu huyu, labda na hivyo yani atakuwa na advantage fulani kupitia mimi.
Kitu gani ambacho ulikuwa unaweza kukifanya kwa uhuru, alafu sasa hivi yani ukikifanya yani unashindwa kabisa?
Kutoka. Kutoka zamani nilikuwa natoka nikitaka labda rafiki yangu kaniita sehemu, Yammy njoo sehemu fulani. Naenda, Yammy sijui si tupo wapi tunakula kisinia. Naenda, lakini sasa hivi siwezi. Siwezi kabisa. Sasa unadhani ni rafiki yangu ataniambia Yammy si tupo sehemu fulani tunakula kisinia, niende? Ni ngumu. Siwezi kwenda tena kula visinia sasa hivi.
Kwa hiyo wewe unawaambia nini? Wakwambia
Nifuate nyumbani. Yeah, hawezi kuniambia, na wenyewe wanajua. Si wanajua mambo ya muziki. Tayari nipo kwenye management, siwezi kujiamlia tu kutoka na sehemu kama hizo. Sasa hivi siwezi kwenda. Hivyo kwa natulia tu.
ni sehemu gani ambazo unapendelea kwenda?
Beach. Beach. Yeah, napenda tu kushangaa bahari. Nakuwa nasikia kama Stress zangu zinaisha. Kila mtu ana changamoto zake anazozipitia katika maisha, changamoto ni nyingi, either za kifamilia. Hivyo kwa mtu ukipata zako stress tu unaamua ukae sehemu peke yako utulie mpaka uone yani kila kitu kimekuwa sawa ndo unarudi hivyo. Kwa mimi zamani nilikuwa naenda zangu beach peke yangu kama kichawi, nasimama naangalia, nakaa, stress zikiniishia narudi zangu nyumbani huyo. Hivyo.
Hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi beach unaenda na nani?
Siwezi kwenda beach. Naweza kwenda labda na meneja wangu, ila mimi kama mimi eti mwenyewe nitoke hapa niende beach ni ngumu. Unajua masuala ya management. Yeah, kwa mpaka labda niombe ruhusa, jamani nataka kwenda beach. Aya, angalia beach ambayo haina watu wengi hivyo. Au meneja akitaka kwenda anambia Yammy twende beach, Yammy hivi. Tunaenda.